Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mwadui FC umemalizika. Tukumbuke kwamba Mwadui FC wameshuka daraja, lakini Yanga walifanikiwa kufanya comeback ya kutisha ndani ya dakika 4 na kufanikiwa kupata magoli mawili, ikiwa mchezo ulikuwa 2-1. Hatimaye Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3-2, kitu ambacho kimepelekea shamra shamra na nderemo kwa mashabiki wa Yanga. Na baada ya mchezo huu tukapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Yanga, wanadhani ni nini kocha Nabi amefanya kuhusiana na ushindi huu.
Umekupa pressure kiasi gani kupata matokeo dakika za mwisho?
Haujanipa pressure sana kwa sababu nina imani Yanga ni kubwa kuliko timu nyingine yoyote.
Yanga ni kubwa, lakini umeona ambacho amekifanya Mwadui mpaka dakika za mwisho, mmesubiri mpaka refa apulize kipenga cha mwisho ndio mmekuwa na uhakika kwamba mpira umemalizika kwa ushindi.
Na ndio maana unawekwa mpira dakika 90, ingekuwa dakika 88 kweli.
Unadhani kipi ambacho kimechelewesha ushindi wa Yanga?
Ni mpira tu, yani mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kudraw. Lakini tulikuwa tunasubiri mpaka dakika 90 refari apulize kipenga, mimi ndo nianze kukata tamaa na pressure yangu ianze kupanda.
Kwa jinsi ulivyoona mchezo, timu inakupa kiburi cha kusema kwamba hiyo Julai 3 mnaweza mkatoboa kwa Simba?
Kwanza Simba haniwezi kwa lolote. Hata tukutane sasa hivi. Sina mechi kwanza Julai 3 la kwanza. Mechi tulimaliza tarehe 8. Ishaisha.
Hivi inawezekana kauli za Julai 3 hamna mechi ni kwa sababu mnaogopa kukutana na mnyama?
Hapa mimi simuogopi, kama ningekuwa namuogopa nisingeingiza timu hapa.
Kwa unazungumziaje kuelekea mechi zijazo sasa, kiwango kikionyeshwa na Yanga anaweza akatetea akachukua ubingwa msimu huu na kwenda kuchukua pia Azam Federation Cup?
Mimi nina imani kwamba ubingwa kwa mwaka huu si kweli, tusidanganyane. Ila nina imani tutachukua kombe la FA na tunaenda Tabora, tutacheza mechi yetu vizuri, tunafunga, tunamsubiri sasa huko kwenda kucheza finali. Tunamsubiri Kigoma, nani? Ni sio Kigoma, Songea.
Kama unasema ubingwa haiwezekani, umekubali kwamba mnyama amekuzidi msimu huu.
Sio amenizidi, amezidishwa. Kwa sababu ukisema amenizidi, amenizidi kwa uwezo wake, lakini amezidishwa. Haiwezekani kipindi sisi tunashiriki kombe la hili, tunashiriki sisi. Manara alitembea na ma TV na maredio, kilichokuja kutokea tukachezeshwa mechi asubuhi, mechi jioni, mechi mchana, mechi jioni, mechi. Wachezaji wetu wakaumia, kina Tambwe, kina Kamusoko walipata injury kwa sababu mechi kila siku zilikuwa zinachezwa. Lakini jiulize, Simba kwa nini acheze mechi zake? Na mpaka dakika sasa ligi hatujawahi kumaliza kwanza ligi mwezi wa 7 wala mwezi wa 8. Nadhani wewe unajua. Mwezi wa 8 tunaandaa, mwezi wa 7 tunaandaa timu, mwezi wa 8 tunaanza ligi. Sasa mpaka dakika sasa unaambiwa tarehe 3 Yanga anacheza na Simba. Sio tarehe 7 sio ya mwezi wa 7 Yanga anacheza. Yaani vitu ambavyo hivyo amewezesha, sio ameweza.
Amewezeshwa sio ameweza?
Na hiyo tarehe 3 atacheza na Karia hapa na familia Karia.
Amewezeshwa na nani?
Na Karia awe nani tena? Na wewe unajua ila unaniuliza mimi unafiki.
Hapana, sifahamu chochote mama.
Unafahamu kwa sababu kila siku tuko hapa na unaona. Hivyo angalia hata mechi ya jana kule Chamazi, wale ni watoto wadogo kabisa wale, wanajifua. Nini walichokuwa wanafanya jana? Karia kakaa pale anacheka. Sasa waendelee kubebana, lakini itafika mwisho.
Kwa hiyo tumekubali kwamba ubingwa hakuna msimu huu, lakini tunaweza tukachukua hata Azam Federation.
Tafuta nafasi ya pili. Mimi naitafuta nafasi ya pili na Azam naichukua. Tutakutana huko nani Songea.
Okay, ni mchezo ambao kocha anazidi kuonesha uwezo wake. Bila shaka sasa hivi utakuwa umeshajua kocha mle naye ni wa aina gani, na unamzungumzaje kocha sasa hivi na mbinu zake?
Mimi nawaomba wana Yanga wampe muda kocha, wawape muda wachezaji. Na hii tabia ya mashabiki wa Yanga, hawa dirisha dogo, wanakuja wanazomea wachezaji. Mimi sifurahishwi. Sababu nimeanza kuipenda Yanga sio juzi wala sio jana. Yanga nimeanza kuipenda kabla sijitambui mpaka najitambua. Sio unanifahamu. Kwa hiyo mtu anatoka huko na akili zake mbovu kalewa anakuja hapa, toa huyo toa. Yeye sio kocha. Kama amesomea ukocha aende klabu ya Yanga kaombe, apeleke CV zake.
Yaani mashabiki wa Yanga dirisha dogo ndo wapi au sielewi.
Maanisha kwamba hawaelewi mpira ni nini. Kwa sababu kocha amekaa nje na ndio amefundisha wachezaji na ndio anajua kila kitu. Mchezaji huyu anacheza vipi, huyu anafanya vipi.